Naam, bila shaka mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umejifunza mawili matatu kwamba mganga hajigangi. Ndivyo Waswahili wanavyosema. Lakini tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo naibu kamishna yani DCC wa Naivasha Josiah Odongo ameagiza sehemu za burudani mjini Naivasha kufungwa kufikia saa 3 za usiku kila kunapotangazwa maandamano. Aidha, DCC huyo ameomba wawekezaji na wanabiashara mjini humo kujiunga kwenye makundi ili kuzilinda biashara zao kutokana na wizi wa awali wakati wa maandamano. Odongo aliyasema haya Jumatatu jioni kwenye mkutano wa dharura ulioandaliwa na kamati ya usalama Naivasha.
Na lazima
Haya yanajiri huku mmoja kati ya waandamanaji watatu waliouawa kwa kupigwa risasi wakitarajiwa kuzikwa siku ya leo.
kutangaziwa kufunga biashara yako wakati mimi kama DC naweza kupigana na wakora in Naivasha, alafu mwingine aenda kusema ati serikali imetumia NYS kuleta wakora Naivasha, na saa hiyo mimi na security team hatujalala, tunapigana na wakora ambao si watu wa hapa. Jambo la kwanza, musisikize kila mtu anaongea huko kwa social media na Facebook. Hapo ndio uongo iko mbaya sana. Na ukiwa na biashara yako, usikae tu kwa biashara yako, mform groups, mushikane, muweke watchman hiyo area yenu, angalie behavior ya watu. Na kuna mambo tumekubaliana. Kila wakati ukisikia kuna maandamano, baa zote katika hii town, iwe ni night club, baa ndogo ama kubwa, itakuwa inafunga saa 3 kamili. Saa 3 kamili baa zote zitakuwa zimefungwa. Ndio tubaki hapo kwa kiwanja na wakora tumenyana nao. Wewe ambaye ulikuwa umepitia mahali kukunywa kamoja yako, ikifika saa 3 enda kwa nyumba kwa bibi yako, kwa bwana yako, kwa mama yako, mkae nyumbani. Utuachie hii town tupigane na wakora. Wanapewa bangi, wanapewa pombe, wanamwagwa kwa hii town. Ni watu hawajasoma, hawaelewi hata Kiswahili, hawana hata kitambulisho, ati wanakuja hapa kuterrorize wasomi na wawekezaji. Na sisi tunakaa kama mbwa tumekunja mkia, tunawachia hawa kiwanja watawale, hawatatawala. So tumekuja kuamsha nyinyi, vijana ni wenu, wale wachache wanashiriki, mnajua, si wote. Kuna watu kutoka nje, lakini kuna watu wa ndani pia, na nyinyi mnajua. Nakumbuka vituko ile imefanyika huko Kayole, Kinamba, nini wapi. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea namna hii, na nyinyi pia muamue na sisi. Hatuwezi kujenga jamii namna hii. Hii sub county yetu hatuwezi kuruhusu iende ianguke namna hiyo, kwa sababu ya tabia ya wale wakora. Leo hii wale wote walikuwa wameajiriwa Power Star wako nyumbani, hawana kazi.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko.